Habari, leo tutajifunza namna gani wajumbe wa bodi wa SACCOS wanapopokea mfumo kwa mara ya kwanza wanapakia sera zao, na sera hizi zinaidhinishwa na wajumbe wa bodi. Hapa niko kwenye SACCOS yangu ya Wasco SACCOS, nikienda kwenye mipangilio kuna kitufe cha kushuka chini, nitaenda kwenye sera. Kuna sera tatu unajaza ambazo ni kuhusu sera ya SACCOS, sera ya wanachama pamoja na sera ya bidhaa ya mkopo. Mtendaji mkuu anayepokea taarifa za kuingia kwenye mfumo kwa mara ya kwanza ndio anapokea fomu inayomtaka ajaze hivi vipengele: jina la SACCOS, upeo, anwani, shughuli za SACCOS na kadhalika mpaka kwenye malengo ya SACCOS. Hapo ni kwenye kipengele cha kuhusu sera ya SACCOS. Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa bodi nitapokea hizi sera hapa na nitazipitia. Kama nimeridhika nazo, nitaenda kwenye kuhusu uidhinishaji wa sera ya SACCOS. Nitapitia hizi taarifa kwa kina, nikiona nimeridhika nazo, nitaweka maoni yangu na nitaidhinisha. Kama sijaridhika nazo, nitaweka maoni vile vile na kukataa. Nikitoka hapo nitahamia kwenye sera ya wanachama. Sera ya wanachama ina vipengele vikuu hivi hapa, kama tunavyoona ni saba tu. Nitajiridhisha kwamba kiasi cha kiingilio ni sahihi na vipengele vingine vilivyobaki. Kama viko sahihi, nitakuja kwenye uidhinishaji unayotumika kwenye sera ya wanachama. Kisha nitaenda moja kwa moja kwenye hapa chini, nitapitia tena kwa kina, nikiona nimeridhika nitaweka maoni na kuidhinisha. Kama sijaridhika nitaweka maoni na kukataa. Vile vile nitaenda kwenye sera ya bidhaa ya mkopo. Sera ya bidhaa ya mkopo kuna fomu inakuja ina vitu kama hivi. Kama viko sahihi nitaenda kwenye uidhinishaji na nitaidhinisha na kukataa kwa kuweka maoni. Asanteni.